Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, taarifa zinasema ya kwamba kuna kifaa kipya ambacho kinashushwa na Yanga siku ya leo Jumatano kutoka nchini Uganda kwa ajili ya mchakato wa kujiunga na timu hiyo msimu ujao. Huyu si mwingine bali ni Hassan Ssenyonjo. Uamuzi huo ni katika kuimarisha kikosi cha mabingwa wa Ligi Kuu Bara ambao wamepanga kuanza kukutana Julai 1 mwaka huu kwa ajili ya kuanza kambi rasmi. Kifaa kinachokuja kinatoka katika kikosi cha Wakiso Giants Uganda, ambapo ujio wake ni pendekezo la kiungo mkabaji wa Yanga Khalid Aucho ambaye pia ni Mganda. Ipo hivi, Yanga inapambana kusaka mchezaji wa kusaidiana na Aucho eneo la kiungo kama kocha Miguel Gamondi alivyosisitiza. Hivyo leo watakuwa na ugeni wa kiungo huyo anayehitaji kutazamwa kwenye mchezo wa kirafiki utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii. Kiungo huyo anatarajiwa kutua jioni kwa ndege ya Uganda, kisha ataungana na mastaa wengine wa Yanga kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki utakaopigwa siku ya Jumamosi usiku kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga kabla ya kutoka kiungo huyo ilifanya mazungumzo na kiungo wa Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma ambaye tayari amemalizana na Simba kwa mkataba wa miaka 2. Hivyo ujio wa Ssenyonjo huenda likawa chaguo sahihi na mchezaji huyo akabaki baada ya mchezo huo kwa ajili ya kusaini mkataba, kwani ana uwezo wa kukaba na kuanzisha mashambulizi kwa wakati mmoja, kitu ambacho Gamondi anakihitaji kutoka kwa kiungo ajaye. Licha ya ujio wa kiungo huyo, Yanga tayari eneo la kiungo cha kati ina Jonas Mkude na Salim Abubakar Sure Boy ambao wamekuwa wakicheza mara chache mbele ya Aucho aliyejihakikishia namba kikosi cha kwanza chini ya makocha ndani ya timu hiyo na kuipa mafanikio. Inaelezwa ya kwamba Yanga kuna wachezaji saba wa kimataifa wanaokwenda nao msimu ujao na waliokuwepo uliopita ambao ni Djigui Diarra, Yao Attohoula, Khalid Aucho, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Kennedy Musonda. Wanaodaiwa kuwa wataondoka ni Joyce Lomalisa, Gift Fred, Skudu Makudubela, Augustine Okrah pamoja na Joseph Guede. Warithi wao wanataja kuwa ni Chadrack Boka, Prince Dube, Clatous Chama na Hassan Ssenyonjo. Mimi ni Justa Julius na hii ni PMTV. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa PMTV TZ, lakini vile vile usisahau kucheza kwenye michezo ya kasino kupitia PMBet kwa sababu utakavyotumia tu kuanzia shilingi 500 kwenye spini yako moja na kufanya uweze kujishindia gari aina ya Toyota Harrier, Nissan X-Trail pamoja na pesa taslim. Nenda kajisajili leo hii na uweze kunufaika kwenye website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz.